Haya, asanteni sana, asanteni sana. Rafiki yangu wakili Edward Mureu, waheshimiwa wote, viongozi wa kanisa, ndugu wananchi wa hapa Gatanga na Murang'a, hamjambo? Andu aitu muriega, muriega rĩngĩ, Ngai no mwega hende ciothe, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani jameni namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumefika hapa Gatanga, Murang'a hii kwa mara nyingine tena. Tulikuwa hapa katika huu uwanja wa Gatonyo wakati tulikuja kufanya harambee ya kina mama. Leo tumekuja hapa shughuli ingine tena ya wananchi, na leo tumekuja hapa mambo ya basari. Nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Edward Mureu kwa kupanga ili tuje hapa tuweze kushirikiana na wazazi wa hapa Gatanga katika shughuli hii ya basari. Mnajua tayari tuko na pesa ya serikali ambayo ni ya basari, lakini tukipata mtu mzuri kama Mureu ambaye anataka kusaidia watoto ili wale ambao hawakufikiwa tuweze kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto hata mmoja anakosa kwenda shuleni kwa sababu ya kukosa karo. That is why we are here this morning. Na nataka nimwambie Mureu, thank you very much for partnering with the government of Kenya, with the people of Gatanga in ensuring that every child is in class. Tunataka kila mwanafunzi hawe darasani, na ni jambo mzuri tuweze kuwasaidia wakulima na wazazi na wale wote ambao wamekuja hapa leo ili tushirikiane watoto wetu waweze kupata elimu. Ningependa kusema hivi, sote kama Wakenya tumekubaliana ya kwamba tunataka kutembea barabara hii pamoja. Nyinyi mnajua watu wa Gatanga na Murang'a, tulikubaliana na rafiki yangu rais ya kwamba hii Kenya tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kazi ile imefanyika katika Murang'a hapa, zile kazi ya barabara, tumejenga barabara kilomita 500 mpya hapa Murang'a County. Tumeweka Murang'a hapa technical training colleges sita mpya in the last 8 years. Tulikuwa na shule ya teknolojia moja peke yake Murang'a County, lakini saa hizi tumejenga another six technical training colleges in Murang'a County. Hapa Murang'a vile vile, wakati tumechukua usukani 2013, watu walikuwa na stima ni watu 45,000. Leo tumefikisha watu 160,000 ambao tumewawekea stima Murang'a County, na hiyo shughuli ya kuunganisha stima bado inaendelea. Mimi ninajua ya kwamba mambo ya maji, tuko na miradi ya maji mbalimbali, tuko na maji ya Ithanga hapa chini, tuko na maji ya Makomboki, tuko na maji ya pale Kenol Town, lakini mimi najua ya kwamba bado hatujafanya ile ambayo tungependa kwa mambo ya maji hapa Murang'a. I want to give you my commitment and our commitment as a government that matters water in Murang'a is still an issue that is in deficit between us and you. Bado tuko na deni yenu ya mambo ya maji kwa watu wa hapa Murang'a, and we will make sure that hiyo deni tutalipa kwa kuwapatia maji. Tunaelewana watu wa Murang'a? Mimi nataka niwaambie hivi, katika mipango yetu, mbali na kujenga reli na barabara na kuunganisha stima na Technical Training College na zile zingine tumefanya, tulikuwa na mpango kamili ya Big Four ambayo ndani yake kulikuwa na mambo ya ajira kwa vijana wa Kenya.
Ndani yake kulikuwa na mambo ya kilimo ya wakulima wetu wa Kenya. Ndani yake kulikuwa na mambo ya matibabu. Nyinyi mnajua wenyewe ya kwamba hiyo kazi kidogo ilichelewa kwa sababu tulipata wageni, na hawa wageni walitutembelea, walikuja na mambo mengi, wakalete rege, wakalete kitendawili, wakazusha mpaka ile program yetu ikachelewa. Mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele lazima tukubaliane vile tutaenda mbele katika mpango tulikuwa nayo, na ndio mulisikia juzi pale Kirinyaga nikisema mwaka ujao ile kazi ambayo hatukutimiza ya Big Four tayari tumeipangia ndani ya bottom up. Ndio hiyo Big Four na bottom up tuunganishe, tuweze kusukuma hiyo gurudumu ambayo tulikuwa tumekubaliana. Ajenda yetu ya kwanza vile ilikuwa ndani ya Big Four ni kwamba vijana milioni 4 wa Kenya, wakiwemo hawa wa Gatanga na Murang'a, wawe priority number one. Tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakawapatia hawa nafasi ya kupata ajira. Watu wa Murang'a, tunaelewana? Program number one katika ile mpango tumesema ya kuunganisha Big Four na bottom up. Next year tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 as priority number one in projects and programs that will ensure that 4 million of our young people get engaged in meaningful employment. Jambo la pili, tunasema kwa sababu 80% ya wafanyabiashara wote wanafanya biashara katika sekta ya micro, small and medium enterprise, tumesema tutaweka hazina maalum kwa mpango wa bottom up ya kuwasaidia hawa wafanyabiashara wa micro, small, medium. Na ukisikia micro, small, medium usichanganyike na Kiingereza. Micro ni mama mboga pamoja na bodaboda na hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wa kiosk na hawa waungwana wanafanya biashara ndogo. Hawa tumesema ili wapate pesa ya kuinua biashara yao, tunaweka hazina maalum ya micro, small and medium enterprise, kwa sababu wengi hawana mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu hawana security, hawana title deeds, hawana malogbook, lakini biashara yao inahitaji pesa ndio biashara hiyo ikue. Na tumesema we are going to commit resources ili kuinua hawa wafanyabiashara wasisumbuliwe na mashylock na wasisumbuliwe na Fuliza ile wanaenda kukopa alafu wanaingizwa kwa CRB. Neguo kana tiguo? Neguo. Ya tatu katika mpango yetu ya bottom up, vile tulikuwa tumeweka pesa katika mpango wa Big Four ya mambo ya kilimo, tunasema mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 50 kila mwaka kwa mambo ya kilimo, ili tuhakikishe ya kwamba mkulima ako na mbegu, ako na mbolea, na tunamsaidia kupata soko, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ya maziwa ambayo haina mabroka, na tuondoe macartel, ile mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yake, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mabroka hawaongezi bei, pia consumers wapate chakula kwa bei nafuu, ndio Kenya yetu tuweze kuzalisha uchumi kwa kuhakikisha kwamba cost of living inarudi chini, ndio tuweze kujenga uchumi, tusiwe ni nchi ombaomba ya kwenda kukopa madeni kila mahali, tuwe ni nchi tunaweza kujisimamia wenyewe. Nyinyi mnanielewa watu wa Murang'a? Tuihamwe, tutatembea hiyo barabara pamoja, na hiyo mpango ndio tuko nayo ya mwaka ujao. Na mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a na watu wa Gatanga, wale ambao tunashindana na wao, mpango yao ni kugawanya Kenya kwa misingi ya kabila. Sisi tunawaambia vile mlivunja chama ya Jubilee na mkaisambaratisha, sisi tayari tumejipanga ndani ya chama ya Kazi ni Kazi, kwa sababu sisi sio watu wa kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Gatanga, kweli, mimi nataka niwaulize, yani sisi Ambao tuliungana watu milioni 8 tukaunda serikali 2013, tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga TTI, tukaunda serikali tena 2017. Yaani nyinyi mnatuambia kwamba tumepoteza kabisa akili, tumekosa mpango, tumeishiwa, mpaka sisi tunaambiwa ati twende tufuate mtu ya kitendawili. Ah, hiyo ni madharau makubwa sana my friend, hiyo ni matusi. Hatuwezi kwenda kufuata mtu ya kitendawili. Sisi ni watu tuko na mpango. Neguo kana tiguo. Yaani mimi nawauliza nyinyi, kweli mnataka kuniambia yaani tumeishiwa? Kwa hii watu milioni 8 tulipiga kura ya Jubilee, hakuna hata mtu mmoja ambaye tunaweza kumsupport mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili? Ah, bana, hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Sijui kama tunaelewana Murang'a. Tunaelewana? Hata nyinyi kwa kuona, hata nyinyi kwa kuona mtu ambaye anaelewa Uhuru Kenyatta mahali program ya Jubilee imefika, ule mtu ya kitendawili by the time atakuja kutupigisha kitendawili, si hii kazi yetu itakuwa imekwama? Anajua mahali ya kuanzia mambo ya barabara, anajua mahali ya kuanzia mambo ya maji, mambo ya stima, anayejua inaendeshwa namna gani. Si hiyo ni kutupa mbao? So sisi tumejipanga sawasawa, na naamini ya kwamba mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kazi ambayo tulisema itaendelea, kazi itaendelea, kitendawili haitaanza, rege itakwama na kazi itaendelea mbele. Tumekubaliana Murang'a? Tumekubaliana. Kwa hivyo chama ni UDA, mpango ni bottom up na form ni Hustler Nation. Hebu nione wala wanasema Jubilee, tunaenda UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA, UDA. Hiyo ndio maneno. Mimi nimekuja hapa katika function hii, nimeongea na wakili Mureu, ameweka pesa yake kwa watoto wa hapa Gatanga shilingi milioni 5. Tumpigie makofi. Na kwa sababu yeye ni mtu wa bidii, mimi nitamuongezea shilingi milioni 2. Ndio hawa watoto. Wewe wapi ile mtu yangu? Mimi kwa sababu ukikuta mtu mwenye ako na bidii unamsukuma, si namna hiyo? Na hiyo pesa hii shilingi milioni 2, my friend Bwana Mureu, mimi nataka kwa sawa. Asante sana, asante sana. Mimi nataka hawa tu wazazi hawa hawa, sio wengine hawa. Umekuwa umeidentify wazazi hawa, ile ulikuwa umewapatia, sasa ongezea on top hiyo milioni 2, kila mzazi, kila mzazi, kila mzazi, ndio maneno watoto waweze kusoma. Si namna hiyo, watu wa Murang'a? Tumekubaliana Murang'a? Neguo toi hamwe, tutatembea pamoja. Haya, wacha sasa officially nichukue hii. Thank you my dear.